Sasa unaona ndoto huwa inaonyesha mambo yajayo, ila katika fumbo zito. Utaona kwa habari ya Yusufu, kitabu kile cha Mwanzo. Kumbuka sitafundisha sana kwa habari ya Yusufu na nakupa utangulizi, ila kuna sehemu nataka nifike na unielewe kwa jina la Yesu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37 na ule mstari wa 5 mpaka wa 11. Nitasoma tu kwa haraka haraka. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Kaota ndoto. Yusufu yuko shambani, wanakata miganda, wanavuna mpunga. Wakati wanavuna mpunga, wanafunga matita matita. Mganda wake ukasimama, eti miganda ya ile wa ndugu zake ikaja ikawainamia. Amen, amen. Si ndoto tu ya kawaida aliyoiota. Kaota miganda, ila ameota katika fumbo zito. Amen, amen. Yaani kimwilini ni miganda tu ya kawaida, ila kwa roho ni fumbo zito. Eti baadaye ile miganda inaenda inainama kwenye mganda wa Yusufu. Kaka zake wanasema, je, ni kweli utatumiliki sisi nawe utatutawala sisi? Kumbe ndoto aliyoiota ina maana kwamba Yusufu kuna siku kaka zake watakuja kumuinamia. Amen, amen. Ninaamuru ndoto yako adui zako wakuinamie kwa jina la Yesu. Ndoto yako adui zako wakuinamie kwa jina la Yesu. Sema amen. Yaani yeye ameota ndoto ya ajabu, ameota kona miganda, baadaye eti wanatafasiri sisi tutakuja kukuinamia. Sasa kuna uhusiano gani kati ya kuinamiwa na miganda? Amen. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, angalieni nimeota ndoto nyingine, jua na mwezi, nyota 11 zikiniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie? Amen. Yeye kaota jua, kaota mwezi, kaota na nyota zinamuinamia. Babake anasema, je, mimi baba yako na mama yako na ndugu zako tutakuinamia? Yusufu anasema sijui, ila nimeota tu jua, mwezi na nyota. Mimi sijui jua ni nini, sijui mwezi ni nini, sijui nyota ni nini, ila nimeota vinanisujudia. Ninaamuru ile ndoto uliyoiota iliyo katika fumbo zito, ile ndoto itafasiri maisha yako katika jina la Yesu. Ile ndoto ilete tafasiri ya maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Yaani ni ndoto imo kwenye fumbo. Ni ndoto imo kwenye fumbo zito. Yeye mwenyewe hajui tafasiri, ila baba anasema jua ulioliona ni mimi, mwezi ulioliona ni mama yako, nyota zile ni ndugu zako, tutakusujudia wewe. Anasema I don't know, mimi nimeota tu hivyo. Na mimi naamuru ile ndoto uliyoiota, ile ndoto ukasema hii ndoto mbona sielewelewi, hii ndoto mbona inanichanganya, hii ndoto mbona siipatipati. Ninaiagiza ile ndoto yako ivae mwili katika jina la Yesu, ivae mwili katika jina la Yesu, ivae mwili kwa jina la Yesu. Sema amen. Ndoto ya safari, ndoto ya biashara, ndoto ya kazi, ndoto ya kuolewa, ndoto ya kusoma, ninaiagiza ivae mwili leo katika jina la Yesu. Hey, ninaiagiza ivae mwili leo, ivae mwili leo. Usafiri kupitia ndoto yako, ujenge kupitia ndoto yako, usomeshe kupitia ndoto yako. Hebu sema amen. Amen. Baadaye sasa, baadaye, yani baadaye miaka imepita, wale ndugu zake wakamhusudu Yusufu, wakampiga, wakamtukana, wakamweka gerezani. Baadaye wale wale waliokuja kusema ile ndoto wakatoka walipokutoka, wakaja wakamwinamia Yusufu. Biblia inasema Yusufu akazikumbuka zile ndoto. Sikiliza, ndoto unazoziota ni kweli, ndoto yako ni bayana, ndoto yako ni bayana, haisemi uongo. Hiyo ndoto yako ikufuate katika jina la Yesu. Ndoto ya miaka 10 iliyoiota, miaka 20 iliyoiota, inailazimisha kwenye ulimwengu wa roho La Yesu. Amen, amen. Yaani Yusufu anakuja kusema anawaona kaka zake, anawaona ndugu zake, anawaona wanakuja. Alafu alipofika kwake wakamuinamia mpaka nchi. Baadaye akajitambulisha kwao, baba yake akaja, mama yake akaja, ndugu zake wakaja, wakamsujudia na mwenyewe. Yusufu akazikumbuka zile ndoto, anakumbuka aliota masuke yanamwinamia, akakumbuka aliota jua, mwezi na nyota vinamwinamia. Inaagiza ndoto zako zilazimisha adui zako apige magoti mbele yako kwa jina la Yesu. Nalazimisha ndoto zako, adui yako popote aliyesimama mahala popote apige magoti, apige magoti, akusujudie wewe. Sema amen. Haleluya, haleluya. Utaona kitabu cha Mwanzo sura ya 42 hapo mbele tu, Mwanzo sura ya 42 ule mstari wa 8. Yusufu akawaambia ndugu zake, bali wao hawakumtambua. Yusufu akazikumbuka, hebu sema akazikumbuka zile ndoto alizowaotea. Amen, amen. Anakumbuka ndoto, hakumbuki maneno, hakumbuki sijui kuna, nakumbuka ndoto niliwahi kuota ndoto ya namna hii kwamba ndugu zangu wataniinamia, majamaa wako chini. Yusufu yuko miaka 20 iliyopita anakumbuka ndoto aliyokuiota ya miaka 20. Naamuru ndoto yako ya miaka 20, ndoto yako ukiwa na miaka 10, ndoto yako ukiwa na miaka 30, ndoto yako ukiwa na miaka 20, ile ndoto yako itimie katika jina la Yesu. Naiagiza itimie, naiagiza itimie ile ndoto ya kujenga, ile ndoto ya kuhubiri, ile ndoto ya kufufua wafu, ile ndoto ya kurudisha misukule, ninaiagiza itimie kwako, itimie kwako. Hebu sema amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Ndoto hafi mpaka ndoto yake itimie. Wako wengine wanazo ndoto lakini wanakufa na ndoto zao. Wako wengine wanazo ndoto lakini wanaangamizwa na ndoto zao. Lakini ndoto hafi. Wewe hautakufa mpaka ndoto yako itimie. Naiondoa mauti kwenye maisha yako, naondoa kifo kwenye maisha yako, naondoa mikosi kwenye maisha yako, naondoa ajali kwenye maisha yako. Ile ndoto leo yote ya kujenga itatimia kwa jina la Yesu. Hautakufa mpaka ndoto yako itimie. Nasema hautakufa. Yusufu hakufa, ndoto yake ikatimia. Hey, Danieli hakufa, akatumbukizwa kwenye tundu la simba, akaenda pamoja na ndoto yake. Yusufu akatupwa kwenye birika, alitembea pamoja na ndoto yake. Yusufu akapelekwa kwa Potifa, akaenda pamoja na ndoto yake. Yusufu akaenda kwenye gereza, akaenda pamoja na ndoto yake. Ile ile ndoto ikamtoa kwenye gereza. Ndoto yako ikutoa kwenye mateso, ikutoa kwenye maumivu, ikutoa kwenye kuonewa, ikutoa kwenye mashaka. Nasema ndoto yako ikutoa kwenye mauti. Hebu sema amen, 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 amen.
Amen.
Sema amen, amen, amen.
Amen.
Haleluya. Wanamkamata jamaa, wanampeleka kwenye shimo. Anasema nipelekeni, maadamu mimi bado ninazo ndoto, nitaenda kwenye shimo nikiwa na ndoto zangu. Baadaye wakamtoa, wakamuuza. Alipomuuza akasema niye muuzeni, ila nakwenda pamoja na ndoto yangu. Wakafika kwa Potifa, Potifa akamtamani, akaingizwa kwenye gereza, akasema nipelekeni gerezani, nitaenda pamoja na ndoto yangu. Baadaye kuna waokaji wa mokaji wakaota ndoto, wakatafasiria ndoto. Akiwa kwenye gereza akakaa miaka 2 bila kukumbuka, lakini yupo gerezani anayo ndoto ya kuinamiwa. Yupo gerezani anayo ndoto ya jua, anayo ndoto ya mwezi, anayo ndoto ya bara ya nyota. Sikiliza nikwambie, uko kwenye wakati Mungu anakuonyesha ramani ya maisha yako. Mungu anakuambia kuna kipindi utapitia wakati mgumu sawa, lakini usiogope, unayo ndoto. Kuna kipindi watu watakucheka, lakini sawa, unayo ndoto. Kuna kipindi utanizomea sawa, lakini najua mtanizomea, lakini mimi ninayo ndoto. Hey, ndoto yako itimie kwa jina la Yesu. Ndoto yako itimie kwa jina la Yesu. Na wakamata wale waliokamata ndoto yako, wale wanaozuia ndoto yako, wale wanaozuia njia zako, wale wanaozuia mipango yako, wanaozuia ndoto yako, ninawaagiza toka kwenye barabara yako, Waishmaeli wa maisha yako, ninawatoa mbele yako, waganga wa kienyeji, wasoma nyota na wachawi wote, nawatoa mbele yako. Naagiza ndoto yako ikawie, isikawie, hiyo ndoto yako ije kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema njoo. Njoo. Kwa jina la Yesu. Hii ilikuwa ni ndoto ya mkakati. Sasa akasema kumbe hii ni ndoto ya kawaida. Kama ni ndoto nyingine hii, kumbe ni ya kawaida. Sikiliza, sio ya kawaida hiyo ndoto yako. Hiyo ndoto yako kuna mara ya kupeleka, kuna sehemu ya kupeleka, kuna sehemu ya kupeleka. Ndoto yako ikupeleke kwenye utajiri wako, ikupeleke kwenye taji la moyo wako, ikupeleke kwenye nyumba yako, ikupeleke kwenye masomo yako, ikupeleke kwenye kazi yako, ikupeleke kwenye shamba lako. Nasema ndoto yako ikupeleke kwa mumeo, nasema ndoto yako ikupeleke kwa mkeo, nasema ndoto yako ikupeleke kwa watoto wako. Hebu sema nakwenda, sema nakwenda, sema nakwenda, sema nakwenda, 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 nakwenda kwenye ndoto yangu, naishi ndoto yangu, naishi ndoto yangu, naishi ndoto yangu. Sema amen. Yamba maseke peko shama wakapa. Unamwona Yusufu anaota, anawaza ni ndoto ya kawaida, kumbe sio ndoto ya kawaida. Baadaye Yusufu anakuja kuzikumbuka anapoona wale wale waliotaka wafe, anapoona wale wale waliotaka waniue, waliotaka wanichinje, anaona wale wale walionisababisha maumivu ya moyo, wale wale walioniuza kwa Ishmaeli, baadaye nikauza kwa Potifa, baadaye nikapelekwa gerezani, baadaye Mungu akanitukuza akanifanya kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Wale wale wamekuja wanatafuta chakula. Sikiliza, adui yako atafute chakula kwako kwa jina la Yesu. Adui yako atafute nafasi mbele yako kwa jina la Yesu. Nasema adui yako aje akuombe chumvi, adui yako aje akuombe yako, aje akuombe chumba cha kupanga. Nasema adui yako aje akuombe sera, akuombe sera, akuombe sera, akuombe sera, akuombe mchango wa harusi. Nasema adui yako akuombe suti ya harusi. Hebu sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Kula chochote, hana chakula chochote. Wanafika, Biblia inasema Yusufu akawatambua kwamba huyu si mzee John huyu. Yusufu akawatambua kwamba bwana si mtokofialo aliyetaka mimi nife, aliyekataa kunisomesha si ndio huyu, aliyetaka kuniua si ndio huyu. Alipowatambua akajifanya kana kwamba hawaoni, akasema, wakashangaa eti Rubeni anasujudu, akashangaa kaka zake wanaenda chini, anawaangalia akasema, je, yeye ametimia ama hajatimia? Ndoto hiyo itatimia kwa jina la Yesu.